Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Siku zote Mohamed Hussein mara nyingi ni mtu wa ukweli. Nadhani hii ndo sababu ambayo anapelekea wanasimba wengi walimchukia, kwa sababu huyu ni mtu wa mpira, anaujua mpira na anauzungumza mpira. Sasa moja kwa moja jambo ambalo amelifanya, ametengeneza kitu muhimu sana kwa kuzungumza na kuwakumbusha kwamba Doumbia ndiye mchezaji ambaye alitakiwa kwenye baadhi ya moment ambazo Young Africans walikuwa leo au walikuwa jana wanazimisi. Sasa katika mahojiano Mohamed Hussein anasema kwamba tulikimisi kitu kikubwa sana ambacho kingetufanya pengine kuwa washindi hata wakiwa Simba. Wakati miaka yote wanashinda, kuna mtu mmoja ndo alikuwa anaitengeneza nafasi au safari ya Simba kuwa bora, ni Clatous Chota Chama. Sasa Young Africans walikuwa wamempata Chama mwingine ambaye ni Mohamed Doumbia, lakini sasa kutokana na mihemko ya mashabiki na watu kadhaa kapelekea Young Africans wakamuona Mohamed Doumbia is unwanted material. So jambo ambalo Young Africans wanapambana nalo mpaka hivi sasa ni kufanya taratibu wahakikishe kuwa wanapata matokeo katika ardhi ya nyumbani, yani game zote ambazo watazicheza nyumbani wapate matokeo. Al Ahly karata zake kwenye mechi za nyumbani zote amezicheza vizuri, kashinda goli 2, kashinda goli 4. Yes, ni ubora au leti nzuri sana. Sasa Mohamed Hussein anasema kwamba wakati wakiwa wanacheza mpira walikuwa wanaupata na walikuwa wanamiliki kila kitu, lakini walikosa mtu mmoja tu ambaye angeilainisha au angefanikisha timu ya Simba kuwepo kwenye uzani mzuri wa kiuchezaji, na si mwingine ni Mohamed Doumbia. Kwa nini? Kwa sababu Mohamed Doumbia ana pasi nzuri, ana pasi ambazo zinakata mistari mingi kweli kweli kutoka eneo la chini mpaka eneo la juu, lakini Mohamed Doumbia ana awareness kubwa sana katika zoni ya juu. Ikumbuke tangu Doumbia amecheza Young Africans ni mechi moja ndio alicheza kama namba 10. Mechi zingine zote alichezeshwa kama namba 8, ndio maana hawakuona unyama wake. Sasa Eli Capitano bwana Mohamed Hussein anasema walimisi kitu kama hicho kwa sababu kama mabeki wanatekeleza majukumu yao na wajibu wao, lakini inakuja kutokea sivyo. Bahati nzuri katika eneo la chini wanapopush mashambulizi kwenda juu, mpira haukai kwa sababu hakuna mtu ambaye anatengeneza nafasi kuwasambazia mawinga wa pembeni. Allan Okello kiwango chake bora zaidi, lakini kuna zile pasi ambazo zilitakiwa zivunje backline ya wapinzani zilikuwa zinakosekana, akawa anaamua kufanya curving, kitu ambacho kwa Mwarabu ni difficult, yani kufanya awareness au uamuzi wa namna hiyo kwa Mwarabu ni jambo ambalo ni ngumu kuwahi kutokea. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo lilipaswa kufanyika ni kwamba Mohamed Doumbia mwenyewe ndiye ambaye alitakiwa kuwepo katika eneo ile. Na mimi huwa najiuliza hivi, kwa nini Young Africans waliamua kumuuza Mohamed Doumbia? Yaani kwa sababu zipi za msingi? Kwa sababu ndio mchezaji ambaye alikuwa anapata namba katika kwa wachezaji wote wapya waliosajiliwa.